Suala langu mimi ni hili ambalo linajielekeza kuhusu masuala ya hasa ni hija. Mimi uwezo wa kwenda hija nimeupata, alhamdulillah, na nilikuwa nimetia nia kabisa ya kwenda hija, lakini ikanitokea dharura, ikanitokea shida, ima nimalize, ima nende hija na ile shida nisimalizi, au nimalizane na hii shida ambayo imenitokea nisendi hija. Sasa lipi nifanye? Nimalize kwanza matatizo ambayo niko nayo au nende hija? Salamu alaikum.
Shekhe, kabla hujaondoka, samahani, sasa tupe mfano wa tatizo unazungumzia lenye leo tulikuwa tunatokea, mfano wa tatizo.
Tatizo mfano, nilikuwa nimebomokewa na nyumba.
Ndio.
Nyumba imezuka kabisa, lakini ninaweza kujibarizi, ila naona nikiezekesha hii nyumba sintokwenda hija kwa sababu nitakuwa nimepungukiwa na mapesa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa niezeke nyumba kwanza, niache hija au nende hija alafu nitatawakala ala Allah baadaye.
Inshallah, nafikiri vigogo wamefikia sasa, swali liko wazi.
Ndio shida hii.
Inshallah, barakallahu fik. Wacha wajibu sasa inshallah.
Asante.
Jazakallahu khairan. Gargari. Gargari.
Nafikiri anatusikia.
Naam, nakusikia Sheikh. Nilikuwa nimejua kwenye mute na nimekusikia.
Wamesikia?
Unajua nafikiri Sheikh Acheni ingekuwa ni vizuri labda usingetanguliza na vigogo, kwa sababu na watu wengine labda wanakuwa kidogo na ile yani unyenyekevu sana sana, kama labda ni cheo kikubwa sana, unaona. Lakini hata tungeweka jina mashekhe tu, unaona, ili wapate kujibu swali lako inshallah.
Tuweke ni sawa sawa tu, kwa sababu ni katika taazimu vile vile.
Naam. Unajua tena.
Kwa sababu aliyokuwa na ilmu hata ya aya moja ni ilmu, na ni ilmu kubwa hiyo, shekhe wangu. Sema tu ni pale tu basi, ndio hivyo, dunia imeshatupeleka.
Naam.
Tunakuwa tena hatuwapi heshima zao waliosoma hiyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sheikh Acheni.
Ndio.
Naam shekhe wangu.
Nafikiri Sheikh amezungumza ni venyewe, kwa sababu ukizungumza vigogo mwalimu ni hatari. Sisi wote ni hatari Sheikh, neno zito sana.
Haya, tukubaliane na hilo.
Kwa sababu unaona sisi
Mashekhe wangu, walimu wangu nataka wanisaidie kwa hilo swala hapo.
basi inshallah ikiwa hakuna mwenye ataweza kujibu basi na mimi nitajitahidi kwa elimu yangu ndogo, lakini acha waweze kujibu wanakuwa na elimu kubwa huko.
Insha Allah. Insha Allah.
Naam, karibu.
Karibu shekhe wangu.
Wanacheni,
Naam shekhe wangu.
swala ni hili.
Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura al-Baqara, la yuridu Allahu bikum al-yusra, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Mwenyezi Mungu hakutakieni ugumu, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakutakia nini? Uwepesi. Na katika mlango wa fiqh kuna mafsada na maslaha. Mafsada ni Tizama vitu ambavyo vinaweza kukudhuru, na maslaha ni vitu ambavyo vinakuletea nini? Maslahi au manufaa. Na pia tena ma shuri'at, yani sharia hii haikushurutishwa isipokuwa lijalbi maslaha liinsan, kuleta nini manufaa kwa mwanadamu. Sasa wakati zinakuja ibada ambayo ilikuwa ni faradhi na ikaja dharura ambayo ya mwanadamu, hiyo dharura inalazimika, la sivyo anaweza kudhurika. Basi bila shaka utaanza hiyo dharura. Mfano kama nyumba imezuka, kama ile swali tumezungumza, la shaka kwamba nyumba inakuja aula wa ahamu, lazima uwezeke hiyo nyumba. Na ikiwa kwamba utapungukiwa kwenda hija, utakwenda siku nyingine, na ukifa kabla hujafikisha, faajru ala Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, hakika vitendo ni kwa nia. Ikiwa kwa nia alafu ikafuatishwa na vitendo, vikatishwa na vitendo, basi ukifa kabla hujatimiza hiyo, Mwenyezi Mungu bila shaka atakulipa. Ni hata mfano kidogo, mfano mimi nataka kwenda hija, lakini kuna mtu deni lake atanipeleka mahakama. Umeona? Kwanza unamlipa deni huyu mtu, hawendi hija, utakwenda siku nyingine Mwenyezi Mungu akikuwezesha, kwa sababu aya imekuja liman istataa ilayhi sabila, na wanachuoni wanasema al-istitaa ni kwamba uweze namna ya kwenda, na wengine wanashurutisha ikiwa na deni ulipe. Umeona? Na familia sio uwache, mfano kama una familia uwache kusema hawana chakula wapi, hapana, yaani ni vitu vinatizama. Kwa hiyo manake tatizo hilo kwanza lazima kwanza, ikiwa ni la dharura ambalo linakuja linaweza kukudhuru katika maisha yako, basi unaanza kwanza kushughulikia hilo tatizo, kisha insha Allah utaenda haji. Wallahu a'la wa a'lam.
Nashukuru sana Sheikh wangu.
Barakallahu fik.
Nashukuru kabisa. Nashukuru kwa elimu hiyo. Ni kweli
Ila washekhe watanikosoa hapo kama nimekosea insha Allah.
kwa wale ambao kama wataona mkosoa, lakini kwa mimi nashukuru kwa hayo kwanza ambayo umenielimisha kwa hayo.
Barakallahu fik.
Naam, shukran Sheikh. Lakini ikiwa mathalan labda niongezee kidogo swali sasa, ndio nimeamua kwenda kwenye hija, nasema mambo labda nahofia labda mwaka kesho au mwaka mwingine usifike, lakini naona hii hija au huu mwaka niko na uwezo kidogo ambao najua naweza nikafika kule na nikaacha familia yangu katika hali sio hali nzuri, nikaamua kwenda, lakini tatizo hili nikaliacha bila haijatatuliwa. Vipi kidini hapo, nakuwa nimekosea au namna gani? Maana nimeamua kwenda tu.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Naam.
Kwanza ndio tatizo linatibiana. Pako na tatizo ambalo tunaliita dharura. Dharura maana kitu dharura lazima kishughulikiwe. Ikiwa ni mfano ama matatizo madogo, hayo kwanza unaenda hija. Ikiwa ni matatizo madogo na nyumbani wapo sawa, hata mfano mtu akiwa na deni lake, kuna deni lake, lakini anakuambia utanilipa siku nyingine, unaweza ukienda haji kisha ukarudia. Lakini ikiwa ni la dharura, kwanza lazima ulishughulikie. Ni mfano kidogo katika nani, katika kiasi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inma harrama alaykum al-maytata wad-dama wa lahma al-khinzir wama uhilla bihi li ghayri Allah faman ittara ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi wallahu ghafurur rahim. Yani Mwenyezi Mungu ameharamisha nini? Kaharamisha nguru nani, maiti, kaharamisha damu, kaharamisha nguruwe. Umeona? Aliharamisha hivyo vyote, alafu anakwambia faman ittara, mtu akifosiwa na hali ambayo ni ya dharura, ghaira baghi, hakukusudia kuchupa mipaka, wala adi, yani kuwa asi, lakini imetokea dharura hiyo, fala isma alayhi, Mwenyezi Mungu anasema hakuna dhambi juu yake. Maana yake hapo inakuwa pako ruhusa, ilikuwa ni azima, ilikuwa ni sharti, lakini imekuja ruhusa. Sasa imekuja ile ruhusa ile. Sasa ikiwa katika haramu imeruhusiwa, vile vile hata katika halali pakija dharura inaruhusiwa. Na ndio maana unakuta katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia nini? Sali qaima, unasali umesimama. Ukiwa hutaweza fasali qaida, ukiwa hutaweza yani kutokana na nini?
Na uwezo wako. Sasa ni mfano kama mimi nimesali nikaona kama naweza nikajiumiza nikasimama, nikiwa naona kama kuna naweza nikadhurika na nikasimama hivyo hivyo, na unajua kama ruksa ipo, Mwenyezi Mungu hataki hivyo. Kwa ushahidi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko Makka, pakawa pako bwana mmoja anafanya haji, aliazimia kwamba atafanya haji, ni bubu hazungumzi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umeona bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kama wewe vipi, akasema azimia kwa hija kwamba hazungumzi, kama wewe zungumza. Umeona bwana, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye yuko a'azz wa ajall kwa hayo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati unatekeleza dharura anakulipa kama vile kitendo chako kimekamilika, ikiwa nia bado iko pale pale, ukifa kabla haujatekeleza. Lakini sasa matatizo kama ulivyoshuhudia yanazidiana, yako matatizo ya dharura na matatizo ya kawaida. Insha Allah, ikiwa njia ya dharura, ya kwanza dharura inakuja mwanzo kabla ile ibada. Umeona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Umeona, yani katika hizo dharura zikija basi inashughulikiwa, kwa sababu hapa huyu hakukusudia kuasi, ni mazingira sio yamemtokea. Basi mwenye akifa inshallah Mwenyezi Mungu anamlipa ujira wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume Muhammad innamal a'malu binniyat, na hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu anasema mja wangu akidhamiria kutenda jema, yani nampa thawabu moja, na pindi atakapolitenda namlipa mara 10. Maana yake hata ukifa kwamba unataka kwenda kulitenda ile jema liko pale pale. Kwa hiyo inshallah hapa inakuwa iko hata inakuwa ndani hija, Mwenyezi Mungu atakulipa. Hata maimamu wametofautiana katika istitaa mpaka katika ni kuakhirisha hija, wamehitilafiana kutokana na hayo matatizo ya nia dharurat. Ni mlango mrefu sana, wallahu a'la wa a'lam.
Asante sana sheikh wangu.
Naam Sheikh, shukran. Asante. Naam Sheikh, ni kwamba swali ambalo nimepata hapa kwa kuna ndugu yangu ambaye ameuliza swali hapa kwenye message, anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi, niulizie ikiwa kama kuna imethibitia kwenye sunna ya ni kitu gani Dhulhijja inapoingia tufanye nini kama Waislamu?
Angurudi mwana swali.
Dhulhijja zile siku 10 za mwanzo, zikifika kwenye sunna subiri kwanza, naona la ilaha.
Naam. Kuna miziki mingi huko.
Naam, pili nirekebishe kwanza,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Haki ya Mungu. Yaani hariya bariko barumviriza.
Yes.
naomba nirekebishe mambo kwanza, sababu nimefungua line zote sasa naona kuna watu.
Rudi
Naam, swali
Wazi.
mwana swali.
nasema hivi, kwenye sunna kumethibitika mambo gani ambayo yanastahili Muislamu kuyafanya siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja? Kwenye sunna kuna mambo gani ambayo kwamba yamethibitika kuyafanya Muislamu?
Sasa
Nafikiri salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullah.
Gisi nimefahamu suala linasema kwamba ni kwamba aliyouliza anataka uthibitisho wa sunna ambazo huwa zinafanywa katika ashara al-awwal min Dhulhijja. Nafikiri ni hivyo Sheikh Omar. Yaani siku 10 za mwanzo za Dhulhijja.
Na mimi
Naam.
Anataka sasa ushahidi wa hadithi.
nimefahamu hivyo.
Nafikiri aliouliza anataka ushahidi wa hadithi ambayo inasema sunna ambazo zinazofanyika, kwa sababu Dhulhijja watu wengi huwa wana kuanzia ashara al-awwal min Dhulhijja watu wengi huwa wanafanya suna nyingi sana, lakini nafikiri muulizaji anataka zile
Kama zipi? Kama zipi akitaka suna zote nani kumtumia ni kitabu Sheikh, hivyo ni ni kitabu. Sasa hii kama akitaka nani specific sunna anaona zinafanyika, umeona, anaweza kuzisema alafu waambie kama ina ushahidi au hakuna ushahidi, kama sio sahihi au sio sahihi.
Inna lillahi.
Kwa maana hivyo tutakuwa tunasumbua mashehe wetu sasa, yani ibidi maswali tukifanya ni mubham hayaeleweki, yani itabidi mtu anamwambia chukua kasome kitabu yani.
Sasa acha ndio, acha mimi nizifanye hususi. Nizifanye hususi ili tupate, nizifanye hususi ili tupate faida.
Naam. Sasa hivi hususi anakusudia nini sasa?
Hususi mfano kuna suna ambayo inafungwa ambayo ni funga ya Arafa.
Aha. Naam.
Nafikiri ndio alikuwa anakusudia sana. Halafu kuna nyingine ambayo
Iko thabit. Hiyo iko thabit.
iko thabiti hiyo.
Hiyo iko thabit.
Khair. Sasa halafu unajua tena inapoingia Dhulhijja vile vile panakuwa panafanyika dua nyingi.
Naam.
Je, hizi dua ambazo zinazofanyika katika ashara al-awwal min Dhulhijja, je, zina uthibitisho wote katika maneno ya Mtume au katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mimi nafikiri ndio ilikuwa makusudio ya muulizaji.
Inshallah, sijui labda kwanza hata mashehe wengine wajibu, kwa sababu mimi sio shekhe yani. Mimi ni mwanafunzi yani. Hata kwanza mashehe wajibu shekhe.
Asante.
Mimi barakallahu fik yani.
Asante Sheikh wangu. Vile vile manijitahada fa akhta,
Hiyo hadithi inatoka mpaka huu.
mwenyewe ataka.
Lazima kwanza mujtahidi. La yumkin an tajtahida hatta takuna mujtahida. Wa shurut al-jihad lazima yatakammal yani.
Haya, asante Sheikh.
Naam. Sio kila mtu manake hapo maana yani an taqula ala Allah ma la ta'lam hadha min al-kaba'ir.
Asante.
لذلك يعني قبل أن تجتهد لازم تكون مجتهد
Ndio. Khair.
إن شاء الله.
Sahih. Sahih.
Sasa tunawachana ni wanani mashehe bana, hapo ni nafasi yao, sasa sukume boti zao mali.
Ndio. Khair.
Insha Allah.
Watusomeshe masheikh wangu hao.
Sheikh hapa mimi sio sheikh bali mimi mwanafunzi. Insha Allah.
Basi we shekhe wetu bwana.
Naam.
Tumekufika ushehe.
Ingekuwa shekhe au vipi, ingekuwa unasema kila masri ni shekhe.
Okay. Ongea tu haupendi. Sasa mimi nilikuwa nakuja kuna niko mimba ya huyu na ya huyu. Nilikuwa nakuja kuchu.
Sasa Shengarjari,
Naam.
waulize mashehe wetu, inabidi waite kwa majina mwalimu watusaidie huku shehe.
Na ndio vizuri. Mimi nafikiri wanakwepa kwepa, na kama unaona kwenye mitambo mimi nafikiri
Ndio maana unajua, unaona mashehe wetu wanakuwa na tawadhu sana. Sasa inabidi unakuwa unawasukumia, yani wasukumie shehe wako.
Labda wako busy shekhe. Sawa, ndio hivyo.
Lakini unaona kwenye laini
Ndio.
Ndio wapo kwenye line, kwa labda wanaweza kuwa wako busy, unajua tena.
Inshallah.
basi shekhe, kama ni hivyo wanasema bana bana ni kujitahidi hivyo hivyo. Unaona shekhe, katika Dhulhijja kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiingia alikuwa akifunga.
Ndio, karibu. Ndio.
Kwa alikuwa akifunga zote, unaweza kufunga zote. Lakini katika kujitahidi zote, hiyo tunaitaka ni sunnatu alfadila. Sunnatu alfadila. Lakini ikifika ile Arafa inakuwa sunnatu muakkada. Iko sunnatu muakkada, yani sunna ya lazima, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehusia tena sana lazima tuifunge. Kwa sababu na fadhila yake ni kwamba unakafiriwa madhambi ya miaka miwili. Na mtu mfano katika Idi dua tunapenda kuna sisi Waislamu tunataka kujisikia vizuri, tunaweka dua, lakini Uislamu ni kitu ni dini ambayo imeweka kila kitu mahala pake. Sio kwamba maneno mazuri yatakwenda kila pake, kila maneno mazuri yana nafasi yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nani kwa mtume imekuwa kwenu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo kilichokuwa bora. Sasa maana yake na Mwenyezi Mungu amesema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, ambayo Mtume Muhammad kawaleteeni chukueni, ambaye akukuleteeni amekukatazeni acheni. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, na mtu ambaye atakaleta kitu kipya ambacho hakiko ndani ya dini yetu hii, maana yake kitakataliwa.
Wasallam.
Na katika hadithi nyingine sahihi ambayo katika Muslim anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, na mtu ambaye atakayetenda kitendo chochote kile hamna sunna yetu, basi kitendo hicho kimefanya nini? Kitarudishwa. Na unashahidi kwamba Mwenyezi Mungu kashuhudia kwamba Mtume Muhammad kakamilisha. Aya Mwenyezi Mungu asema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kwa leo nimekamilishieni dini yenu na kamilisha neema zangu na kuchagulia dini ya Kiislamu kuwa ndio dini yenu. Maanake dini ilikamilika. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema kwamba kila jambo ambalo linakukurubisha, hakuna jambo linakurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni meli kufundisheni, na hakuna jambo ambalo litakupeleka mbali na Mwenyezi Mungu au litakuingiza motoni isipokuwa nimekutahadharisha kwalo. Sasa maana yake hapa Muislamu unapaswa kuwa na tahadhari. Kitu ambacho mtume hakufanya, kitu ambacho sahaba hakufanya, kitu ambacho kusikia hata tabiini ngalau hata ala aqal hawakufanya, basi ndugu yangu Muislamu usikifanye, kwa sababu kikifanya kitakwenda katika mambo ya kurejeshwa, kutokana itakuwa hakika katika misingi na dini ilishakamilika, na dini ikishakamilika hauwezi kuweka kitu kingine. Watu wanaweza kusema kamilika, kuna some tunajidanganya tunasema bana, unasema dini imekamilika, tunakuwa tunaenda msikitini na gari. Hapana, tunakusudia kiibada, sio kimaendeleo, sio kiteknolojia, sio kisayansi, sio kielimu, kiibada. Ibada yote imekamilika. Hata ijtihadi inapatikana katika baadhi ya vitu vingine, lakini sio, inatumika katika muamalati, inatumika katika usra, inatumika katika hudud, inatumika katika nani, baadhi ya vitu vingine, lakini ibada zimekamilika kabisa. Sasa kwa hiyo dua usijiombe, dua zenye mtume hakuna ni tafadhali, yani dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna shida kwamba aliiomba, usiiombe hata ikiwa ina maneno mazuri. Na kwa sababu wakati mmoja Umar radhiallahu anhu alikuja ana kitabu cha vitabu vya kale, alikuwa pako sifa za Mwenyezi Mungu na kila shungako ilikuwa ni Zaburi.
Allah
Akamwambia Rasul, unasikia maneno mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakasirika, akamwambia Umar, haikutoshelezi ambayo tumekuja nayo. Akamwambia lau kama Musa ibn Imran angelikuwa hai alikuwa hana budi ni kunifuata mimi. Maana sina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko akmal, imekamilika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imesema uswatun hasana, sio uswatu, uswatun hasana, hakuna juu hasana. Umeona? Sasa ndugu yangu Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya hivyo. Na ikiwa utachinja, kuchinja hiyo ni sunna, watu wengi tumeiacha. Watu wengi tunatuma mbuzi nyumbani, tunasahau kwamba kuchinja, chinja wewe. Kama utatuma nyumbani watumie wengine, lakini wewe lazima ufanye ibada kufanya nini? Ya kuchinja. Hiyo ni sunna. Umeona? Chinja. Okay, na ikiwa utachinja sasa, sunna iko katika kuchinja, kugawa ile nyama mafungo matatu: fungo la maskini, fungo la zawadi na fungo lako. Wengine wanagawa zote. Hapana, sunna unakula eko na wewe, fakulu minha, unakula. Umeona? Hiyo ni zingine sunna. Na zingine sunna ni kwamba ukiwa utachinja haukati kucha, haushevu nywele, wala haushevu makwapa, wala haushevu hata hizi nywele za kwenye za kwenye tupu hazisheviwe mpaka baada ya kuchinja. Hiyo ni nyingine sunna. Kinyume na hivyo zingine sunna, Allahu a'la wa a'lam, lazima kwa mtu aje kuambie maana pako hadithi sahihi haikuonyesha hii hapa, akiona iko sahihi hapo ndio ifuate. Kinyume na hivyo, Allahu a'la wa a'lam, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, au da ma yuribuka ila ma la yuribuka, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, acha mambo ambayo yanakupa utata, fanya yale mambo yasiyokupa utata.
Wallahu a'la wa a'lam.
Naam. Nafikiri muulizaji amefahamu, na kama kuna lolote la kuzidisha au anataka kuongezea inshallah tufahamishe. Naam. Kuna swali lingine ambalo nimepata tu hapa, sijui kama
Insha Allah. Haula wala quwwata illa billah.
swali Sheikh umefungua mlango wa maswali sasa, ndio maswali yanakutililika. Unaona?
Ndiyo Sheikh Omar, uliza bwana.
Swali linasema kwamba kuna Muislamu ameuliza hizi siku tatu za kila mwezi, yani 13, 14 hadi 15, kwa nini tunaombwa kuzifunga?
Naam.
Eti zinamaanisha nini? Kwa kuwa tunaelewa zipo siku za sunna na zina maana yake, na zina maana gani, au maana yake zina maana gani? Naam. Nafikiri anakusudia zile ayyamul bayt, siku tatu.
Naam.
Naam.
Sasa Sheikh unaweza kumjibu?
Ndiyo Sheikh wangu, acha nijitahidi kwa kadri ya elimu ambayo niko nayo.
Barakallahu ala barakatillah.
Insha Allah. Insha Allah zinaitwa ayamu bidha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Sayyidina Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ndiyo, ni sunna katika sunna ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alizofundisha watu wao wanafanya saumu katika siku hizo ambayo ni siku tatu katikati ya mwezi, na sunna hiyo zinaitwa ayamu bidha.
Sallama.
Kwanza tutizame maana yake. Kwa hiyo zinaitwa siku nyeupe. Na kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alituambia tufunge katika siku hizo? Ukitizama kabisa siku hizo zimeangukia katikati ya mwezi. Mwezi unaanza kujijenga kufikia katikati, halafu unafikia katikati kisha unaanza tena kupunguka. Kuna hikma iliyoko hapa ya sisi kufunga katika siku hizo kama suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo alitufundisha kwamba tufunge siku hizo, zina fadhila kubwa, zina fadhila kubwa. Na ukitizama fadhila zake, sema mimi niingie sana sana kwenye kidunia kwanza, kwa sababu unapofunga faida ya kwanza uipate hapa duniani, kwa sababu ndio maisha yako yako hapa. Halafu faida ya pili ikujie wakati utakapokuwa kaburini, na ya tatu wakati utakapofufuliwa. Sasa acha tuanze kwanza faida ya kwanza
Kukanda
ya hapa duniani. Kwa nini tufunge siku zile, na kwa maana gani, na kwa faida gani, na wewe ukifunga unafaidika kitu gani? Kwa hiyo siku zile ni siku nyeupe, siku ambazo dunia yote inakuwa iko na mwangaza. Sasa unapokuwa unafunga wewe unakuwa unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya mwezi ambao ameufikisha katika mwangaza ambao unaangaza dunia nzima kwa ukamilifu. Na Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi nitakuzidishieni. Kwa hiyo ayyamul bayda hasa kabisa ni shukran, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa nuru ya mwezi ambayo inatuangazia na inatupa manufaa katika viwiliwili vyetu. Mwezi una manufaa, jua lina manufaa, nyota zina manufaa katika maisha ya mwanadamu kila siku. Kwa hiyo neema hiyo ambayo Mwenyezi Mungu alitupa Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo ya ukamilika kwa mwezi. Na ndio ukitizama ayamu bedha, mwezi unakuwa umekamilika siku 13, tarehe 13, 14, 15 zinakuwa mwezi umekamilika.
Takuburi ya mate.
Hiyo ni neema ya kwanza. Neema ya pili ni pale mtu unapokuwa umefunga somu yoyote utakayoifunga Allah subhanahu wa ta'ala, kama umeifunga kwa ajili yake imanan wa ihtisaban, basi unapata malipo zaidi, kwa sababu anayojua malipo ya somu ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na anayejua kama umefunga ni yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Karibu. Nijeshunzinzu. Karibu. Mawa makuru. Miaka myinshi. Imeza karibu.
Kwa hiyo unapata neema ya mwezi, unapata thawabu kwa ajili ya
Muraho.
Sheikh Acheni.
kufunga. Mwenyezi Mungu anakuzidishia kwa kumshukuru, na kila ambaye anayefunga ayamu bedha huwa Mwenyezi Mungu anamtolea uzito katika maisha yake ya hapa duniani. Huwa hakutani na mitihani ya kipuuzi upuuzi, kwa sababu anakuwa kwenye shukri ya Allah. Kila mwezi unajikutana kwamba unamshukuru Allah kama jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama Sheikh Karorero ana la kuongezea hapo pale, atafadhal mashkur.
Mimi kwa sababu nikijibu nafikiri inawezekana asipendelee.
Apendelee asipendelee, lakini utakapomuelimisha ataelimika insha Allah, kwa sababu elimu sisi sote tunachukua elimu.
Kwanza alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Insha Allah, kwanza sio vizuri kwa Muislamu kuuliza kwa nini.
Asante sana.
Unapouliza kwa nini unakuwa una question Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una question Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waman asdaqu min Allah qila waman ahsanu min Allah haditha waman asdaqu min Allah haditha. Hakuna msema ukweli kuliko Mungu na hakuna mwenye anaweza kuwa anazungumza maneno kuwa ya faida kinyume na Mwenyezi Mungu yaliyokuwa na ukweli ndani yake. Sasa kwa hiyo Muislamu juu yake akisikia qala Allahu qala Rasul sam'an wa ta'a. Sasa unapouliza kwa nini, hautakuta hadithi hata moja masahaba wanamwambia ya Rasulullah, kwa nini Mungu amesema hivi? Hiyo sio mfumo na ni wa Muislamu kuuliza hilo swala. Lakini ndugu yangu umeuliza swali na kuomba radhi unisamehe, yani duniani na akhera, kwa sababu sikupata maneno naweza kuleta kwa uzuri, ilikuwa tu ni kuweka vizuri fahamu, yani kidini atuulizaje. Umeona, hiyo ni mmoja wa kwanza. Ama wa pili, kwa kweli alhamdulillah, Sheikh Acheni alienda kilimo yake alivyozungumza, mimi hapo sijui, lakini nitakufahamisha kwa kifupi. Midhali Mwenyezi Mungu amekwambia ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, aliyokuleteeni mtume chukueni, alichokatazeni acheni. Na ukitaka katika sura Imran Mwenyezi Mungu anasema kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ukiwa mnasema kama mnampenda Mwenyezi Mungu mnifuateni. Yaani kufuata maana yake sio masharuti, sio mpaka nielewe ndio nifuate. Hiyo haiwezekani katika Uislamu. Mimi nimeshajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haq, na Qur'ani iko haq, na Allah iko haq, na jazaa iko haq, janna haq, nar haq. Hakuna kuuliza kwa nini, isipokuwa wewe unasema ya kuna nini. Na ndio maana masahaba walikuwa wakisema ya ayyuhalladhina amanu, wanakaa kidete sawa sawa, wasikilize, wanajua kuna mawili hapa, kuna amri au kuna katazo. Ikiwa ni amri tufanyeje ya Rasulullah, ikiwa ni katazo tubakie mbali namna gani ewe mtume Mwenyezi Mungu. Ndio vile mitume alivyokuwa. Na kwa ushahidi mwingine nitakupa Umar radhiallahu anhu katika hoja yake ya mwisho alisogelea Hajar al-Aswad akasema, najua kama wewe ni jiwe, la tadhuru wala tanfa, yani haudhuru wala haunufaishi. Laula anni raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabaltu kama qabaltu, kama nisingemuona au kama kana Umar radhiallahu anhu, kama nisingemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakubusu, masingekubusu. Maana yake hapa hajui hikma hiyo, hikma kwenda kuligusa ile jiwe hajui, lakini anafanya kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anafanya. Yaani hapo ndio Muislamu anapaswa kuwa. Ali radhiallahu anhu Ali radhiallahu anhu anasema kwamba ingelikuwa dini hii inakwenda kirai, basi tungepakusa chini ya soksi, kwa sababu ndio pana akili inatumika zaidi sana, kwamba unatembelea chini papakusa kuliko kutembelea juu. Utakuta kwamba haimkiniki kupangusha juu, na chini ndio panakanyaga nini? Uchafu. Maana yake hapo dini ni nini? Al-ittiba', al-ibtida'. Dini ni kufanya nini? Ni kufuata, sio kuanzisha. Sasa kwa hiyo unaweza kusema sasa mimi je, nitafanya sunna? Naam, mfano kidogo, sio kwamba kile kitu na ibada unakifahamu. Mwenyezi Mungu anasema aqimi salata liduluki shamsi, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli, yani isimamisheni swala wakati jua linatoka pale katikati. Sasa mtu akikuuliza kwa nini tungoje tusali wakati huo? Kwa nini mpaka jua mpaka lazima litoke? Hiyo sio hapana, kwa sababu ni vitu ambavyo hauhitaji hikma, ni vitu vinahitajia sam'an wa ta'a. Vitu vya kuhitajia hikma ni vitu ambavyo utavikuta hata mtume katoa hikma. Unaona? Sasa wewe kufanya sunna unasema sasa kufanya hivyo ni sababu gani? Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya hadithi Abu Huraira anasema ausali khalili thalatha, yani rafiki yangu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuhusia mambo matatu. Mambo ya tatu alimuhusia kwanza kutoacha nini? Witri. Umeona wapi? Na pili kutoacha nini? Duha. Na tatu kutoacha kufunga siku tatu. Umeona? Sasa hizi siku tatu kwa nini Mtume katuhusia tufunge siku tatu? Tunarudi katika hadithi yake, kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapofunga siku tatu, Mtume Muhammad atakayefunga siku tatu kila mwezi, basi faka annahu sama dahr, ni kama vile atakuwa amefunga yani milele. Kila mwezi unafunga siku tatu, utakuwa umefunga milele. Kwa sababu gani? Kila siku inakuwa mara 10, kwa sababu kila kitendo ni mara 10. Kama umefunga siku moja basi unalipwa 10. Unafunga una sala moja unalipwa sala 10, swala tano swala 50. Umeona? Sasa anatuhusia tufunge zile siku tatu kila mwezi. Sasa lakini pako zile nani atahsin. Atahsin ni kujifunga hizo siku tatu. Sasa kwa nini kazichagua? Allahu a'la wa a'lam, ndio kitu kikubwa, Allahu a'la wa a'lam. Lakini min alhikma unaweza kusema kwa sababu kuna hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba watu wataingia peponi, yani kuna wengine wataingia wana mwanga kama vile wa mwezi na ng'aa, ile ya 13, 14, 15, na yote hiyo inawezekana kufunga siku hizo tatu. Inawezekana Mwenyezi Mungu akazidisha mwanga kwenye uso mwenye kufunga. Lakini je, ni mpaka hizo siku tatu? Siwezi kufunga siku zingine? Kama ukuweza siku tatu, maana sikupati siku tatu, yani funga siku, unaweza kufunga siku yote ile, moja mwanzo, nyingine kati, nyingine mwisho, lakini ufunge siku tatu. Lakini Mtume Muhammad kapendekeza kwamba ziwe 13 na 14 na 15. Sasa unasema faida ni ipi? Hadithi al-Qudsi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika yale amepokea kutoka kwa Mola wake, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mja wangu hata kuja kwangu na mambo yanipendezaye kuliko yale ambayo nimemfaradhishia. Yaani wewe mtu yote mja kumwendea Mwenyezi Mungu hautamwendea na kitu ambacho enda chochote kile kuliko kuja unatekeleza amri zake alivyozikwambia. Hiyo ni namba moja. Anasema na mja wangu ataendelea nafanya sunna mpaka nimpende. Yaani mja wangu ataendelea kufanya sunna mpaka nifanye nini? Nimpende. Sasa wewe ukifanya sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakupenda. Na anakuambia nikimpenda ninakuwa nini? Ninakuwa mimi mkono wake anapopiga, nakuwa masikio yake anaposikia. Maana yake Mwenyezi Mungu atakujaza nini? Atakujaza ilmu na hikma kwa kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimpongeza ndugu yangu huyu ameuliza swala hili, Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa kutafuta sunna namna hizo.
Sallallahu alayhi.
Mwenyezi Mungu akuzidishie na sisi pia atuongoze tuwe kama vile wewe, na Mwenyezi Mungu akubariki na akulipe usiku na mchana kujenga katika ahli sunna wa ansari sunna.
Amin. Amin.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Amin.
Allahu a'la wa a'lam.
Shukran Sheikh.
Barakallahu fika Sheikh.
Rahisi muganye kacha yugara. Nanje sininjira ndamuraba muri ntuze.
Naam Sheikh, shukran. Nafikiri labda muulizaji alikuwa kuuliza swali kwa nini, anasema kwamba yeye anajua kwamba anaamini, isipokuwa tu labda ulimi umeteleza na hakutaka kujua, anataka kujua tu ni kuna hikma gani labda ni katika kufunga siku hizo tatu yani.
Na mimi ndio nimesema kwamba Mwenyezi Mungu amzidishie, maana yake ni wewe ni mcha Mungu, Mwenyezi Mungu asiletwe kama yeye, watu ni kutafuta sunna yani. Sio kwamba nimekusudia hivyo, isipokuwa nimemwambia ajaribu kuwa anachunga ulimi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba inawezekana ukasema neno unaliona liko hayyin, lakini Mwenyezi Mungu akakuweka motoni miaka au 70 khalifa au miaka 70.
Naam.
Yani kuuliza hivyo yeye hajakusudia hivyo, lakini neno huwa linachukua mfumo mwingine. Inakuwa ukisema kuanika vile unamquestion Mwenyezi Mungu, na najua kufanya hivyo, isipokuwa mimi nimeelewa kwa vile ndugu yangu nampenda Mwenyezi Mungu insha Allah yani atujumuishe mimi na yeye, na natamani kama vile yeye kwa kufuata sunna, kufuata sunna ya Muhammad sallam.
Amin. Amin.
Yani hilo ndio nakusudia tu, sikusudia kwamba yeye ndiye kafanya hivyo, hapana. Nimesema kwa ujumla sisi tunapenda, hata mimi mwenyewe labda inafika rafiki, inawezekana inafika Waislamu wengi tunafika tunauliza hivyo kwa mfumo huo, lakini tulijitahidi isitokee katika mfumo huo, kwa sababu sio mfumo wa kupendeza, na Mwenyezi Mungu amzidishie na ampanue kifua na sisi yote insha Allah. Allahumma amin.
Amina.
Amin.
Ninamwambia nisamehe nikiwa nimemkosea, anisamehe. Alikuwa nimekosea, nimesema neno linaweza kumudhi fasi yote ile na aina yote ile kwa njia yote ile, namwomba aniwe radhi, kwa sababu unanijua mimi bado mdogo mdogo kwa maneno, sio niko mjuzi wa kuchagua maneno.
Inshallah.
Basi alhamdulillah, basi naomba anisamehe kwa taksiri yangu insha Allah. Barakallahu fik.
Naam, salam. Shukran Sheikh. Nafikiri ameshakusikia na raji kwamba na yeye ana sababu yote ya kutokusamehe inshallah.
Jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Barakallahu fik.
Wa
Wa alaykum salam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
La hawla wala quwwata.
Mama Twaha akiwa Canada.
Ala, karibu mama.
Barakallahu fik.
Kwanza na kushukuruni sana, na nilikuwa napendelea kumwombea shifa shehe wetu aliyopata ajali. Mwenyezi Mungu inshallah ampe shifa
Amina ya Rab.
Allahumma amin. Na Waislamu wote kwa ujumla, alhamdulillah.
kwa jumla. Inshallah. Mimi nina swali tena kutokana na kuchinja kwa kutuma pesa nyumbani.
Naam.
Naam.
Kwa sababu hapa kuna wakati mwingine inakuja ni Idi, inakuwa usumbufu kidogo kuhusu kuchinja, watu wanakuwa wamesha booking, wewe ukipiga simu wanakuambia hamna nafasi, wengine wamesha booking, hutopata nafasi, au unamkosa mtu ambaye atakwenda kukuchinjia huko. Unapendelea kutuma pesa Afrika, unaona kule nyumbani afadhali kidogo itakuwa nafuu, unatuma pesa Afrika, wanakuchinjia kwa jina lako na wanatoa sadaka.
Naam. Naam.
Je, sasa mtu kama ametuma Afrika pesa na akachinjia huko, inakuwa hakuhesabiliwa kama amechinja au?
Umemaliza dada?
Nimemaliza.
Ni mama huyu.
Mungu akujalie kheri mama yangu Mama Taha. Mama yangu Mama Taha.
Na
Inshallah, mfano ukimsikia mtu anatoa milioni 1,
ndiyo
we utatuma mtu au utakwenda kujichukulia?
utakwenda kujichukulia.
Aha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko aya Mwenyezi Mungu anasema man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Ni nani ambaye anaweza kumpa yani mkopo Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ataweza kuziboresha mara 100 zaidi na zaidi bali huo mkopo. Sasa mkopo, Mwenyezi Mungu hahitaji mkopo. Kwa sababu gani? Anasema katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala atqa qalbi ar-rajuli minkum la yazidu dhalika fi mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala aftarin qalbi rajulin minkum la yanqusu dhalika fi mulki min mulki shay'a. Na akasema ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahid fasaluni kulla wahidin mas'alata la a'taytu kulla wahidin mas'alata fala yanqusu dhalika mimma 'indi shay'a illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Mwenyezi Mungu anasema kwamba waja wangu, ewe mja wangu, ingelikuwa mtu wa kwanza Adam na wa mwisho wake, yaani mtu wa kwanza Adam na watoto wake wote siku ya Kiyama na majini wote, sote tukawa watiifu, tunamwabudu Mwenyezi Mungu, hakuna dhambi, yani hakuna, yani sote tuko wacha Mungu kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema hicho hakizidishi chochote katika ufalme wangu. Maana yake kuwa kwako mcha Mungu, kuwa kwangu mcha Mungu, kwa sikuwa mcha Mungu, Mwenyezi Mungu havihitaji. Lakini hii ni neema zake na karama zake na utukufu wake na rehema zake kwa sisi tunapomwabudu, basi anatupa. Namba mbili anasema, enyi mja wangu, ikiwa wa kwanza na wa mwisho na majini wote, nyote mkawa watu wabaya zaidi ya Firaun, zaidi ya wale wote wanaojua wametajwa katika Qur'an, nyote na majini, Mwenyezi Mungu anasema hakuna kitakachopunguka katika ufalme wangu. Yaani Mwenyezi Mungu ufalme wake uko pale pale. Umeona? Na Mwenyezi Mungu anasema, ewe mja wangu, ikiwa mwanadamu wa kwanza na wa mwisho, maana Adam watoto wake wote na majini wote, nyote mkiwa katika uwanja mmoja kwa wakati mmoja, na nyote kwa wakati mmoja mkauliza, kila mmoja akauliza naye ataka Mungu, nataka nani milioni mara milioni zaidi ya hii dunia imejaa nani dhahabu, mwingine nataka nani diama, mwingine sio nataka magari, mwingine nataka manyumba. Mwenyezi Mungu anasema la ataitu, nitampa kila wahid mas'alata, kila mmoja masala yake aliyoniomba. Fala yanqusu dhalika mimma indi shay'a, wala hakuna kitakachopungua kunako yale ninayo katika ufalme wangu, illa isipokuwa, akatupa mfano kama yankusu, kama inavyopungua ukichukua sindano ukienda kwenye bahari huko kwenye Kanada, nenda pale kwenye Ocean Atlantic pale, uchukue sindano hii ya kushona hii uingize katika bahari, alafu utoe yale yatakuja kwenye ile sindano ile, ndiyo yanalingana yale yote Mungu kawapa majini na wanadamu wote kwa wakati mmoja. Sasa maana yake Mwenyezi Mungu anaposema ili deni ni kwa kutukuza kitu ambacho utakifanya kwa ajili yake mama yako. Sasa wewe kila dala moja unayoitoa kwa sababu ya kichinjo, Mwenyezi Mungu ana kichinjo chako chapo Kanada cha Burundi havilingani mama. Wewe umetoa pesa nyingi, maana yake wewe una thawabu nyingi kuliko ule wa Burundi. Vile bei inapanda na ndio vile thawabu unapanda. Sasa unaposema je, mimi nawatumia wachinje, sasa na wewe ndio unataka wewe ndio uchinje hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ndio uchinje. Ya Rabbi, mimi nachinja, sio umpe mtu mwingine. Ikiwa ni kitu ambacho manufaa unakianzisha kwako, sasa ibada umeifanyia wewe mwenyewe ni bora zaidi, Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi kuliko yale ambayo huwakilishwa. Unasikia mama yangu? Sasa wewe ukipa mtu akule, wewe unajuaje kama sanani atachinja kwa ajili kwa jina lako?
Ndio. Ndio nakuamini.
Hiyo ni moja. Umeona? Sasa wewe hiyo unaweza kuwapa nyumbani. Na kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema addalu ala al-ma'ruf kasani'i, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mwenye atarahisisha kunakofanya jambo jema basi na yeye atalipwa kama yule amefanya. Unapata hiyo. Tuma nyumbani na uchinje mama. Sasa unasema kuna sasa tunaenda wameshamalizika. Namba moja nikukumbushe mama, tuko na siku ya Eid na zingine siku tatu, tuko na siku nne za kuchinja. Sio ile ya Eid tu, baada ya swala na ya kufuatia na ya kufuatia na ya kufuatia, ni siku nne tunazo. Ile ya siku ya nne kabla salatu al-asr unaweza ukachinja. Hiyo ni moja. Maanake jitahidi, ikiwa moja siku nne utakosa, Innamal a'malu binniyat. Mwenyezi Mungu ni mkarimu, Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo, Mwenyezi Mungu ni tajiri. Yeye hajatupa ibada kwa sababu anatarajia tufanye. Hapana, ile ni mitihani. Ukimuonyesha tu nia yako. Iko hadithi an Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah la yaqbalu min al-amal illa ma kana lahu khalisa wa bitughiya bihi wajhuhu. Hiyo hadithi ya Bahili, Mwenyezi Mungu ambaye anasema kwamba Mtume Muhammad anasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu hakubali kitendo chochote kutokana kitendo chochote illa ma kana lahu khalisa, mpaka kile kitendo kiwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, wabtughiya bihi wajhu, na hicho kitendo yani amekifanya kutafuta ridhaa za Mwenyezi Mungu. Sasa wewe umekwenda kutafuta mama yangu ukakosa, na nia yako jasho ikakutoka, hizo siku nne ukakosa, wallahi Mwenyezi Mungu anakulipa. Usiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu anakulipa. Umeona? Ila wewe ujitahidi, sio ukate tamaa, ujitahidi mpaka ile na laasiri bado unapigana kupata kichinjo. Ikifika huo wakati huo, basi Mwenyezi Mungu atakulipa kila subira ulikuwa unafanya na kila hatua ulikuwa ukifanya na kila pesa uliyoweka, Mwenyezi Mungu atakulipa. Wallahu a'la wa a'lam.
Nashukuru sana.
Nashukuru mama yangu. Sheikh Hassan, unaweza kuongezea huko nimesahau Sheikh.
Naam, nikiongezea, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nashukuru kwa fursa ulimwekeza dada yetu mama yetu.
Wa alaikum salaam.
Ukweli umetufundisha sisi sote, ila la kuongezea tu katika kichinjo. Kumbuka kama katika kichinjo unapochinja ni suna wewe kula yako kwa kile kichinjo. Sasa utakapokuwa umeituma kulewa kuchinjie, ni kwamba ile nyama wewe hutokula tena yeko.
Ndio.
Utakuwa umepoteza ile fadhila. Lakini kama vile Sheikh Khalid ametoka kukufahamisha, ametoka kutufahamisha sisi sote vizuri kabisa, jitahidi kwa kadri iwezekanavyo uchinje hapo ulipo, hapo ndio bora zaidi kulikoni kutuma kule nyumbani.
Ndio.
Na ubora wake ni hilo neno nimekufahamisha hapo, utakapochinja ni kwamba na wewe lazima upate epo ule epo kidogo. Wallahu a'lam.
Ndio.
Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukuru sana.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam,
Wa
Wa alaykum
wangu,
alaykum salaam.
barakatuh.
ikiwa kwamba kuna umechinja hapa ulipo, maanake Kanada au Marekani au Ulaya sehemu zingine, na ikaonekana kwamba msikitini wakawa manake hawapokei tena nyama ili wapelekee maskini ambao wanahitaji au wahusika, na wewe ufahamu mtu yoyote ambaye kwamba wakaribu wako au mbali anaweza kupokea hizo nyama, je, ufanyeje katika hali kama hii?
Naam. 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 Inshallah, inshallah. Unaona hapa Marekani au Kanada kuna kitu ambacho tunacho tutaka kuwatafuta wamaskini, tunasema hawatuwapati. Wamaskini wapo, lakini tatizo tunalo, tunataka ile ni ku associate, ku mingling na kujuana, ndio inakuwa ni vigumu. Hiyo namba moja. Sasa tuchukue scenario, tuseme Waislamu hakuna mwenye anataka nyama. Umeona bana? Hakuna mwenye anataka nyama, lakini warafiki mkipeana zawadi, zawadi iko fungo la zawadi na fungo lako likikosekana wote, zile unazitumia zote unazitumia nyumbani, lakini sio kwamba useme hawako alafu uweke. Hapana, kwanza watafute, wapo na warafiki wapo, tuna kila mmoja na rafiki hapo Kanada, mnabadilishana kwa zawadi, mara hata mbadilishane zawadi, lakini mmefanya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kwa sababu ni fungo moja lina maskini, fungo lingine la zawadi na fungo lingine la wewe kula.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umeona? Sasa ikiwa mtabadilishana, mmefanya sunna ya Mtume Muhammad sallam. Sasa ikiwa kuwapata wote, jitahidi pika chakula kwa wale wanaitaga homeless. Umeona bana? Pika chakula kawalishize. Umeona bana? Pika chakula kawalishize, bila shaka wanakihitajia. Pili wataona nyinyi Waislamu mmewalishiza chakula.
Waislamu, ingalau katika watu watapata ushuhuda katika roho zao. Unaona wale tunawasema terrorist bwana, unaona wale watu tunawaita hivi na hivi, unaona bwana wanalishiza watu, inakuwa na penyewe imetengeneza kheri. Sasa kweli hii sunna, je, kwa sababu wa maskini hawapo ndio itakukataza kufanya ibada? Jibu hapana. Unafanya ibada, yani unafanya yale utakayoweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yake isipokuwa ndani ya uwezo wako. Uwezo wako unaweza utafanya yale utakayoweza, yenye haukuweza cha Mwenyezi Mungu. Na kwa mfano mwingine mdogo ni kama vile hapa Umarekani au hata Kanada, kuna saa unaingia mtu anafariki sio Muislamu, unakuta familia yake wanataka kumzika kafiri, ni mfano. Sasa sisi tutafanya nini Waislamu? Wametunyima maiti, mtafanya yale mtakayoyaweza, yale msiyoweza mnaacha. Kwa Kiarabu wanasema hivi, ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu, kitu ambacho hakiwezi kudirikiwa kiukamilifu basi hakiachi kile kidogo kinaweza kupatikana ndani yake. Na ndio vile dini ilivyo, yani unaweza, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kwa kumalizia, pindi aya iliteremka, ile aya katika sura Al-Imran inasema, ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi watu mlioamini muokopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Masahaba wakapata hofu, wakasema ya Rasulullah, hapa tunaishi vipi tutaweza kumcha Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha? Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha ingine aya akasema, fattaqullaha mastata'tum, muokopeni Mwenyezi Mungu kadri muwezavyo. Maanake kadri uwezavyo sio chaguo ulitakalo wewe, umeona? Maanake unakwenda ahsan fa ahsan fa ahsan, yani juu unakwenda bora zaidi bora zaidi mpaka pale penye utakwamia chini ya uwezo wako. Ndio, na katika ibada zote unapaswa kwenda hivyo, na ukajua la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu akalifishi nafsi isipokuwa ndani ya uwezo wake, uwezo wa hiyo nafsi. Tena ufahamu ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, ambacho hakidirikiwi chote kiukamilifu, basi ingalau kisikoswe kile kitu ambacho kinawezekana. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran Sheikh, nashukuru kwa majibu yako.
Barakallahu fika Sheikh.
Jazakumullah. Naona tumepata Halaqah, ilikuwa tunafikiri labda kama Mwenyezi Mungu ana uwezo wake kabisa, tumepata Halaqah inshallah. Tunashukuru kabisa kwa faida ambayo mashekhe wetu wametufikishia jioni hii.
Barakallahu fikum. Kama Mwenyezi Mungu atusamehe kwa yale tumekosea.
Basi amina ya Rabbi. Basi nimechukua dakika 5 hivi, nasubiri masuala mengine, kama hamna basi tunaweza tukafunga kikao inshallah hadi hapo tena kesho.
Aho twakirukiye ngo tugeze muri Canada. Oya.
Nasubiri kabla dakika 5 inshallah. Laini ziko wazi zote kwa yule ambaye ana swali inshallah tunaweza kuuliza baadaye tutahitimisha kikao.
Inshallah Sheikh Omar. Sheikh Omar.
Naam. Naam.
Napatia nafasi kuambia kwamba kukumbusha nafsi yangu kwanza na wengine.
Naam.
Unapojua familia yako itachinja, basi familia nzima, kama utachinja kwa medali ya familia, wasishevu nywele, washevu aina kila nywele, wasikate kucha mpaka baada ya kuchinja.
Naam.
Na wakichinja, baada ya kuchinja ni sunna kushevu nywele. Kwa wanawake unakata kidogo, hata udogo kama nywele mbili tatu, umeona bana. Lakini kwa mwanaume ni bora zaidi kushevu kichwa chote.
Kuwa kichwa upara ni bora zaidi, kwa sababu Mtume
Maana upara kabisa.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema rahimallahu almuhalliqin, Mwenyezi Mungu arehemu wale wenye kushevu upara. Mwingine sahaba akasema na wenye kushevu kidogo, Mtume hakujibu. Akarudia tena akasema mara ya pili, Mwenyezi Mungu awarehemu wenye kushevu upara. Ule bwana akasema ya Rasulullah, na wenye kushevu nusu. Ndio mara ya tatu na akasema wenye kushevu nusu. Lakini unaona kwamba Mtume Muhammad kafadhilisha kushevu nini? Upara, na penyewe shevu baada ya kuchinja, na kichinjo baada ya sala. Usichinje kabla ya sala, baada ya sala. Na kila mtu ndani ya nyumba, mtoto mpaka mkubwa, wasikate kucha, wasishevu. Kiingia Dhulhijja, kabla haijaingia Dhulhijja hakuna tatizo, lakini Dhulhijja ikiingia basi vizuri, unajua utachinja, usishevu nywele aina yoyote, wala usikate kucha mpaka baada ya kichinjo. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran Sheikh kwa usia wako, bila shaka tumefahamu.
Shukran.
Barakallahu fik.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unashukuriwa Sheikh Khalid kwa ukumbusho huyo, na ni kweli kabisa. Sema na mimi pia ningependa kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu na bila kusahau nafsi yangu, kwa sisi ambao tuko Marekani, Kanada na Ulaya, ukweli suna hii ya kuchinja, suna hii ya kuchinja ndugu zangu, sijui kama kati yetu kuna mtu ambaye anaweza kuwa yuko na kigwezo chochote au kipingamizi cha yeye kuto kuchinja. Tujitahidi kwa kadri tuwezavyo kabisa suna hii tuweze kuifanya, kwa sababu unategemea uwezo tunaweza kuwa tuko nao. Ni wachache sana miongoni mwetu ambao uwezo wa kuchinja mbuzi tunaweza kuwa hatuna, lakini sitegemei kama mtu aliweka nia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kukosa pesa za kununua hata mbuzi mmoja ili kuweza kusimamisha suna hii iweze kufanyika. Tujitahidi kwa kadri tuwezavyo, Mwenyezi Mungu ndio ambaye atakayetulipa. Wallahu a'lam. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran Sheikh Acheni kwa usia wako huyo mzuri. Naam. Kuna mtu ameuliza swali, nafikiri labda akumsikia Sheikh Karorero alivyozungumza, na kwamba anasema wanawake na wenyewe pia wanaruhusiwa kunyoa vipara baada ya kuchinja. Nafikiri Sheikh amejibu. Sheikh Karorero.
Wanawake hawaruhusiwi kunyoa kipara kwa sababu mwanamke Mwenyezi Mungu kampamba mwanaume kwa ndevu na Mwenyezi Mungu kampamba mwanamke kwa nywele. Basi Mwenyezi Mungu alipompamba mwanamke kwa nywele, mwanamke sio vizuri anyoe nywele zake. Umeona, kwa sababu nywele ni katika urembo wa kina mama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanamke kwa sababu akae katika kuleta utulivu ndani ya nyumba na upendo na raha na kuwa ni beria au kizuizi cha kumfanya mwanaume kwenda nje. Kwa kweli sunna ni kwa mwanamke kutoa kidogo, anatoa nywele kidogo. Unaona, mwanaume ndio anashevu upara. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, kuna shukran Sheikh. Kuna mtu ambaye anataka naomba rejelee kidogo tafsiri. Anasema kwamba yani nikiwa na mpango wa kuchinja, watu wangu wote wanakatazwa kunyoa kama mimi mchinjaji.
Naam. Naam.
Sheikh Karorero aturudilie kidogo tafadhali. Umefahamu maksudi ya swali lake?
Nirudilie nisikie, nirudie nisikie.
Yeye anasema hivi kwamba kama ana mpango wa kuchinja, umesema kwamba si watu wake wote wanakatazwa kunyoa nywele au kata kucha.
Naam. Naam. Naam.
Kama yeye mchinjaji, je, vipi na yeye pia anaruhusiwi kunyoa au kata kucha?
Na yeye wote
Ndio anasema. Naam, naam.
maana yake kuanzia mchinjaji na wale watakuwa niaba ya kuchinja. Kwa sababu unaona mfano kama ukichukua kichinjo cha kinakuwa ni familia yote hiyo, inakuwa unapata thawabu ya kuchinja kichinjo wote yani.
Naam, naam.
Sasa maana wenyewe katika ibada lazima wanashiriki. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu yote anajua kama katika udhiya fala ya'khudhu min sha'rihi wa min dhufrihi shay'a, asichukue kitu chochote kile mpaka baada ya kuchinja. Insha Allah, wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran.
Ila lakini kuna kitu tunapenda kufanya Warundi, unakuta familia tatu zimechanganyikana kwenye mbuzi. Hapana, mnyama unaweza kuchanganyikiwa familia ngapi? Ni ng'ombe kama familia tano, lakini mbuzi ni familia moja. Mbuzi au kondoo ni familia moja, kila kondoo ni familia moja. Yaani wewe na mke wako na watoto wako, mbuzi moja hiyo hapo. Umeona bana? Insha Allah, Allahu a'la wa a'lam.
Na kama uwezo wa mbuzi moja au hamna familia moja unaweza kachanga pamoja.
Ikiwa uwezo ndio hakuna, umeona bana, uwezo ndio hakuna, hapo imekuja katika ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu.
Naam.
Umeona, yani kwa sababu hawezi kudiriki ibada yote, ikiwa kwa sababu ya ukosefu ndio wamefanya hivyo, hawana, basi wanaweza wakafanya kuchanga kwa sababu ya kulipa ibada. Mwenyezi Mungu atapokea kutokana na juhudi zao, lakini uwezo ukiwa upo hakuna nafasi hiyo. Umeona?
David, talk up. I mean, Kisha, talk up.
Na unasema
David.
Kuna mtu alikuwa anazungumza tu pembeni na samahani kwa hilo.
nasema kwamba ikiwa uwezo upo, umeona, kila familia watanini wanachinja kichinjo chao. Nafahamu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambao wanasema isnad ni dhaifu, lakini huwa inatumikishwa sana katika yani kuhofisha na kubashiria. Hiyo hadithi inasema Mtume Muhammad anasema wallahi la yanqusu mali bi sadaqa, wallahi la yanqusu mali bi sadaqa, wallahi la yanqusu mali bi sadaqa. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo kwamba Mtume ameapa, anasema kwamba mali haipunguki kwa sadaka, mali haipunguki kwa sadaka. Alafu mara tatu, maana yake mali huzidi kwa sadaka. Usije ukamsikia nani sheitani, mali huzidi kwa sadaka. Pindi wewe utafanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakurudishia. Na anasema katika Suratul Baqara, anasema kwamba wama tunfiquna bishai'in, au tatoa kila kitu ila Mwenyezi Mungu yufa ilaikum, Mwenyezi Mungu atakikurudishia, atakufanyia reimburse, atakikurudishia kile kitu. Hakuna pesa unaweza kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakurudishia kwa njia moja nyingine. So kwa hiyo usije kutusikia nani kama vile shetani yaidukumul faqra. Shetani huwa anatuletea bwana ufakiri bwana 200 300 kanazo shekhe. Kumbuka tunaweka 300 kwenye ndula, tunaweka 300 kwenye nani, kwenye jeans, tunaweka 300 kwenye jacket. Shekhe, 300 hizi sasa inakusudia hapa ni nani hii? Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad anasema kwamba anampokelea mja anayechinja kabla damu haijagusa ardhi. Hiyo ni big deal yani. Ni big deal kuona utakupokelewa, Mwenyezi Mungu anakupokelea, jifikirie kabla damu haijafika chini wewe, alafu uache fursa namna hii. Kwa kweli sio fursa ya kuacha, jitahidi. Jitahidi hata kama unaweza kuchukua fasi deni ukawa unalipa kidogo kidogo, ni bora zaidi. Umeona, jitahidi wewe na familia yako uweze, kama wewe baba wa familia, tafuta kichinjo cha familia yako. Lazima tu tujidai dini yetu, lazima tuwe tukijifahari kwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hawa ndio sisi, hii ndio dini. Tena unapochinja mpeleke mtoto wako wa kiume, unaona mwanangu, hii usiache, ni ala nikifa leo na kesho, kila mwaka usiache, na mimi nikifa unanichinjia yangu. Umeona hiyo ndio nafasi, ndio wale tunaingia katika wale watu Mwenyezi Mungu anasema katika sura Tur, anasema hakika wale walioamini kisha wakawarithisha watoto wao imano, alhaqna bihim. Yani Mwenyezi Mungu anasema kwamba atawaweka fasi moja, atawaleta, watakuwa fasi moja. Sababu gani? Wakiwa na daraja ya chini na ule mmoja wao ana daraja ya juu, Mwenyezi Mungu anawapeleka wote daraja ya juu. Hii ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tusiache kuhusia ile jambo, mchukue mtoto. Moi je n'aime pas de voir ça. No, I don't like to see that. I don't want unapeleka pita hapa. Oh, mimi nahurumia mnyama, naambia wewe unahurumia kuliko ameumba. Aliyeumba amesema kwamba tunachinja, hii ni ibada mwanangu. Umeona bana? Inakuwa unarithisha na unafahamisha. Inshallah, chukua hii ni dini. Kila baba jitahidi familia yako imejua hicho kitendo, jitahidi familia yako, hasa watoto wa kiume umewapeleka wanaona unapochinja. Inshallah, wallahu a'la wa a'lam.
Naam. Shukran Sheikh kwa majibu yako hayo. Shukran ambayo kwa swali lako inshallah. Kwa hiyo nafikiri tungesema la ziada. Tuwashukuru wote ambao tuko pamoja kwenye line jioni hii. Lakini kila la khair inshallah. Nimkaribisha ndugu yangu Sheikh Hussein asomee dua ya kuhitimisha kikao ili tuagane kwa barakatillah inshallah. Naam Sheikh Hussein, karibu.
Asante. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Amen.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana.
Amin ya Rabb.
Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma ya nafi' Allahumma ashfi mardana warham mautana waghfir dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin. Amin ya Rabb.
Allahumma la sahla illa ma ja'altaha sahlan.
Amin.
Allahumma yassirna wa la tu'assir alayna.
Amin ya Rabb.
Allahumma ighfir lil-mu'minina wal mu'minat wal mu'minina wal muslimat al-ahya'u minhum wal amwat.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Na
Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat ya kafi al-muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin ya Rabb.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya Rabb.
Amin ya rabbi.
Amin. Shukran Sheikh. Inshallah tuta hapo tena kesho kwa majala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Afwan.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.